Kwa ujumla walishaonesha hali ya kutokumkubali. Leo ndiye ameleta matunda makubwa sana ndani ya kikosi cha Simba. Kwa hiyo tuwathamini wachezaji. Mchezaji anapokuwa kufanya vizuri katika mchezo fulani, tusimuone kwamba ni mchezaji asiyefaa. Bocco kwa kweli leo ameonyesha kwamba ni bora na ubora wake utaendelea kuwepo. Na hii Simba ya leo ndiyo Simba ambayo Watanzania huwa wanafurahia kuiona. Tuwapongeze katika hicho walichokifanya, tuwaombee kila laheri huko wanakokwenda, waende wafanye vyema. Watanzania tuungane kuisapoti Simba kwa sababu ni timu ya Tanzania na ndiyo timu pekee iliyosalia katika mashindano ya kimataifa, iendelee kuitangaza Tanzania katika ubora wa soka. Ni kushukuru.
Maelfu ya watu walikuwa wakiibezi Simba, unaionaje performance walioionyesha katika michuano hii?
Kwa hakika mchezo wa leo umeonyesha kwamba Simba ni hai kwa kiasi kikubwa. Simba wako vizuri, Simba wako katika hali ya ubora. Na pengine mchezo huu ambao ni wa kimataifa na wamekutana na timu ambayo si alele mama. Nadhani mmeona wachezaji wa ASEC walivyokuwa wana spidi, wana akili, wana nguvu, lakini hayo yote wachezaji wa Simba kwa umoja wao, kwa ubora wao wamewadhibiti washambuliaji, wamewaweza mabeki na hatimaye kupata ushindi mnono kabisa, goli 3-0. Ni ushindi ambao ni wa kishindo katika mchezo wa awali wa kimataifa.
Ni idara gani ambayo unadhani labda wekundu wa Msimbazi leo hii wameweza kuwawini wapinzani wao?
Kwa hakika wamecheza kwa mshikamano, wamecheza kwa ushirikiano katika nafasi zote. Isipokuwa tu kidogo makosa mwanzoni, umakini ulikosekana. Tumeona nafasi mbili za wazi kabisa walikosa. Banda alikosa goli la wazi kabisa, lakini pia kipindi cha pili sikumbuki ni mchezaji gani, lakini kuna nafasi ya wazi pia Kagere alikosa goli la wazi kabisa ambalo kwa hakika kila mmoja ameshangaa, lakini wame maintain na hatimaye ushindi huo ukapatikana. Kikubwa tu tumeona watu wanakimbia kupiga penalty. Nadhani kocha alitazame hili, awafundishe na wafanye mazoezi ya kutosha ya namna ya kupiga penalty, ili inapotokea wachezaji wasikimbiane hivi. Hiyo ni aibu. Kukimbia penalty ni aibu, inaonyesha kwamba watu hawajiamini na wako vizuri katika kupiga mikwaju ya penalty.
Mchezo unaofuata sasa wanaenda kucheza dhidi ya Ruvu Shooting. Nafasi kwa Simba ambayo walioionyesha hii leo wenye kuelekea kwenye kuikabili.
Kwa kiwango hiki walichokionyesha sisi tumefurahi kwa sababu tunakwenda kukutana na timu ambayo ni bora, ili sisi tuoneshe ubora wetu kwamba ni bora kuliko walio bora. Kwa hiyo tarehe 16.